Kama tunavyoona kuwa wiki mbili tatu mvua zimechanganya, na hii ina draw taarifa kuwa kuna uwezekano wa kutokea milipuko ya maradhi ya kuambukiza, aidha malaria yakaongezeka, lakini matumbo ya kuendesha na vingine ambavyo vinahusiana hivyo. Kwa upande wa malaria, ukitizama kwenye taarifa za Wizara ya Afya kupitia kitengo cha malaria kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24 mwezi huu wa 12, imeonyesha kuna ongezeko kidogo la wagonjwa wa malaria, na wagonjwa zaidi wameripotiwa katika wilaya ya Mjini, Kaskazini A na wilaya ya Kati. Lakini wagonjwa hawa ambao takriban ni 70, kati ya hao 46 takwimu zimeonyesha kuwa walikuwa wamesafiri nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hii inatoa indhari kuwa bado tuna changamoto, tunakabiliwa na changamoto ya malaria kwa wasafiri. Wagonjwa wa malaria bado wanapatikana kwa wasafiri. Sasa nini cha kufanya? Kwa sababu tukitizama kama asilimia 80 kwa takwimu hizi ambazo nimezitaja ya wagonjwa ambao waliripotiwa katika wiki hii iliyoanza tarehe 18 mpaka 24 mwezi wa 12. Kwa hiyo inaonyesha kuwa tatizo hili bado lipo. Sasa tujiulize nini cha kufanya? Kwa hiyo hapa tunatoa wito wale ambao wanasafiri au kuingia nje ya Zanzibar waendelee kuchukua tahadhari kubwa ili waweze kuepuka maambukizo ya malaria. Mtu anaporudi Zanzibar au anapoondoka, anapofika, kuna huduma hapa kwenye bandari, uwanja wa ndege, ana dalili zile za malaria, kichwa, kizunguzungu, homa, mwili una joto, lakini tumbo linaendesha, mwili viungo vinauma, anatakiwa aripoti kwenye vituo vya afya vya bandari pale, ikiwa Mkokotoni, ikiwa Wete, ikiwa Chake, ikiwa uwanja wa ndege Pemba au uwanja wa ndege Unguja au bandari ya Malindi. Kwa hiyo pale huduma ya uchunguzi wa vimelea vya malaria inapatikana bila malipo. Haichukui zaidi ya dakika 20 atakuwa mtu ashapata majibu yake. Kwa hiyo tunatoa wito kuwa huduma hizi tuzitumie, lakini vile tunatoa wito kuwa wale ambao wana dalili hizi wasiende wakaungana na jamaa zao, kwa sababu kuna uwezekano wa kuendeleza maambukizo ya malaria kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo kama hukufuata maelekezo ambayo tunayatoa, kwa hiyo utakuwa hukuweza kuchangia kwa kiasi kikubwa harakati za kumaliza malaria Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba kila mtu awajibike, tusikilize maelekezo ya wataalam, ikiwemo matumizi ya vyandarua vilivyotiwa dawa, lakini vile vile usafi wa mazingira kwa lengo la kuondosha mazalio ya mbu, lakini vile vile huduma za afya zinapatikana. Usikubali kutumia dawa bila kuchunguzwa. Kwa hiyo tukiweza kuyafuata hayo, tutafikia pahali pazuri katika suala zima, na itakuwa tumesaidia kwa kiasi kikubwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika suala zima la kumaliza malaria hapa Zanzibar. Asante.